Vipi, inakuwaje bro?
Fresh, niambie.
Tatu yako sio ni vizuri mwanangu.
Iko hapa.
Eh, hii hapa sio? Sio Tunda yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi? Umekuja naye hapa?
Yupo.
Yuko sehemu gani mzee? Mbona kama kwenye no, hata pia sana kuhusu wewe, si ndo Casto Dickson bwana.
Tuongelee switch party. Yeah, tuongelee switch party.
Okay, QuickRacka alikushirikisha katika kuandaa hii hapa.
Of course mimi na host hii show. Na Quick alivyonicheki kwamba bana, naomba tufanye hiki, yani uhost sio tufanye. Yeye ndo ana hiyo plan. Nimefurahi kwa sababu ni kijana mwenzangu na anachokifanya, unajua kuna ile jila zinaitwa usiwe na wivu fulani wa kutokuona mwenzako anafanya vizuri. Unatakiwa kuwa na wivu ambao amefanya vizuri, nimfuate, niongee naye, nimwambie bana mwanangu, hapa umefanyaje na wewe ufanyaje? Hivyo ndo ambavyo inakuwa.
Unawashauri vipi watu wenye lebo kubwa kufanya kitu kama hiki?
Kikubwa ni kutokuwa na uoga. Kutokuwa na uoga, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo wengine wanafanya. Mimi siku zote siogopagi kumtaja Master J kama moja kati ya watu ambao nikisema naamua kuingia kwenye music industry kwa maana ya kusimamia au kuwa na lebo, lazima nimweke Master J kama kioo changu siku zote, kwa sababu Master J mpaka kesho hana kelele, lakini akifumua dude lake la mtu ambaye alimweka mbele kutoka kwenye lebo yake, so tunamuona sasa hivi tunamheshimu Makochari. Why? It's because of him.
Umefanya kazi ya utangazaji kwa muda mrefu, unafikiria labda baadaye, kwa sababu upo katika industry ya muziki, labda unafikiria baadaye kuwa unafungua lebo kwa ajili ya kusaidia kazi za wasanii na kwa support au vitu vingine kama hivyo?
It's so sad to say this. Sijawahi kufikiria kuinvest kwenye lebo au sijawahi kufikiria kuinvest kwenye kitu ambacho kinahusiana na career yangu ya utangazaji. Yaani ninafikiria kitu tofauti, lakini ambacho kimetengenezwa na mazingira ya mimi kuwa mtangazaji. Yaani sije nikawapa moyo watu ambao wako home wakaona kama vile bana mwananchi tumsikilizie after 2 years kuna jambo. No, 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 no.
I mean Muna Love.
Yeah.
Kuna picha imeposti kwamba inaonekana mtoto wako kutoka hali mbaya sana, lakini inaonekana kwamba wewe you don't care kuhusu mtoto wala kitu kingine chochote, umuulizi kuhusu mtoto na vitu kama hivyo.
Kitu cha kwanza, Watanzania wanatakiwa wafahamu kitu kimoja. Wakati mimi napata mtoto na yule mwanamke, nobody was there. Hakukuwa na Instagram, hakukuwa na hiyo Twitter. My son ana miaka 7 sasa hivi. Tusifanye kama Instagram ikawa script ya maisha. Umeelewa? Nobody knows nini kilitokea. Mimi mtoto wangu alizushiwa kwamba kafa juma ngapi ile juzi Alhamisi. I mean, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Kazushiwa kafa. Mimi naomba nisiongelee kitu ambacho kinahusiana na my son kwa sababu nimekwishaona nilivyomtreat mtoto wangu kwenye mitandao imenigharimu kiasi gani. Sitaki kukujulisha kwamba mtoto wangu mimi anaumwa sasa hivi, eti sijui yuko hivi yuko hivi. Mtoto wangu mimi aliumwa to the extent ambayo mpaka imefika mahali mimi nilisimama hadi kipindi. Even ofisini wanajua. Sitaki kutumia nguvu nyingi sana kujieleza, sio kwamba eti mimi sijali kuhusu mtoto sijui nini nini. No, no, no. I respect that woman, I respect my son. Ikifika muda nitaongea, lakini sitaki kuipeleka hii hali ya mtoto wangu kuumwa ama kutokuumwa kimitandao.
Na ile anaumwa kweli.
Siwezi kusema.